Mimi nachoona ndio hicho, kwa watoto wakisha toka boarding.
Sasa mjomba, hapa tumepatana kitu kimoja. Nilikuwa najaribu kumuuliza hapa mke wa marehemu, anasema anataka kukaa kwa dada yake Yombo.
Sawa.
Ehe, na mimi nimemwambia sawa, kwa sababu naogopa isije baadaye ikaonekana kama sisi tumemfukuza. Maanake familia nyingi mwanamume anapopata matatizo mwanamke anatengwa. Sisi hatutaki kuleta tabia hiyo, japo sisi ni Wakuria.
Na kwa nini tumtenge maiti yenyewe hatujaiona imepotelea baharini?
Sasa shemeji, wewe kuwa comfortable. Gari hizi hapa zipo, tutakupeleka Yombo. Sasa kingine watoto tusiwaambie kwa sababu wana mitihani, wako shule. Kwa hiyo nikataka weekend moja tutafute mimi wewe na Eno kazi, twende kwa wale watoto tukaongee nao, kwa sababu yule mkubwa wa form 6.
Shemeji, naumia
Pole pole shemeji.
Usilie sasa shemeji.
Pole, tuko pamoja.
Wiki nzima tuko hapa jamani, tutalia wiki nzima.
Ndio maana kuondoka.
Tunamlilia mtu wiki nzima jamani.
Sasa Baba Sio.
wiki nzima kweli. Naam.
Nilikuwa naona huyu kama anaenda Yombo kwa dada yake. Hapa tupafunge kwa sababu hamna mtu. Instead of kutoa chakula kule na huku, tutahudumia watu wenyewe, ni sisi tunaojikamua. Unaona baadhi ya ndugu wote wamesusa kwa sababu hata marehemu alikuwa sio mtu wa kushiriki kwenye vitu vya ndugu. Kwa hiyo unaona mtihani tuliokuwa nao hapa. Wewe vipi tunashtuana Esther bwana, unaita utoto? Tuwe discuss vitu vya maana hapa, unaita utoto.
Dada, nimemwona shemeji.
Nini? Umemwona? Esther, acha upumbavu juu wewe.
Unasemaje wewe?
Tuna wiki mbili unamtafuta hapa mtu hapa.
Nimemwona shemeji. Umeona wapi mume wangu? Nimemwona kule.
Hebu subiri wewe.
Wewe, Esther.
Wewe unajua unamchanganya huyu yuko kwenye majonzi.
Bwana hapo unasema nini wewe?
Hujui dada yako kwenye hali gani?
Unaweza kuleta mambo ya
Kwa hiyo mnataka mnifokee wakati mimi najua hapa kuna msiba nyumbani na mimi nimetoka huko barabarani nimekutana na shemeji, nimemwona. Kwa mimi simjui shemeji yangu.
Haya.
Umeona naye?
Nimeona shemeji kwa macho.
Una uhakika gani kama umemuona?
Umeona
uhakika gani?
Nimemwona barabarani. Wewe una uhakika gani ni yeye? Nina uhakika na ushahidi ninao.
Acha utoto wako, tunafanya vitu vya maana hapa, tunaleta mambo ya ajabu.
Haya, kiko wapi?
Kaka. Ukatokea wapi tena huko?
Pole. Sina nguvu.
Kaka.
Sina nguvu. Sina nguvu.
Jamani shemeji, ulikuwa wapi?
Asante kwa kuniombea kwa Mungu. Asante. Mpaka muda huu. Ilikuwa mwanga milele amwangazie nipumzike kwa amani.
Ulikuwa wapi mume wangu?
Acha tu, acha tu.
Mungu mwema eh.
Unajua?
Mume wangu umechepuka
Kaka, ndugu yangu. Kwanza pole.
Asante.
Tulipopata taarifa boti ile ya uvuvi imedondoka, imezama, tumezunguka kwenye bichi zote, fukwe zote za bahari.
Ni janga la
Tukiangalia labda kama mwili wako tutauona.
Janga hili.
Tumezunguka mochwari kote. Hakuna. Tumepiga vituo vyote vya polisi.
Asanteni sana kwa kunishughulikia.
Tukasema basi nikamtuma huyu bwana atembee kwenye barabara zote kubwa, labda utakuwa umegongwa na gari. Hakuna.
Pole shemeji.
Nikasema waende.
Shemeji pole.
Sasa tuambie kama familia nini kimekukuta baba?
Mimi sasa ndo naanza kuona ushuhuda wa Mungu.
Unajua, sikiliza.
Mungu ni mkubwa sana.
Yaani kwa mwisho kidogo kidogo nilikuwa nasikia ngome nagongwa hivi. Ka ka ka.
Wanagonga.
Anagonga yule jamaa yule mpiganaji. Ai ai ai.
Mwakinyo.
Ai ai. Baadaye kidogo nasikia sauti ya mkuu nani mkuu mwenyewe wa nani mkoa. Nasikia anasema jamani, wapelekeni oksijeni, wapelekeni. Nasikia Nachukua oksijeni napiga kidogo, nazimika.
ndani ya maji.
Pole.
Mara kidogo naona boksi linakuja na biskuti.
Jamani, mume wangu umeteseka.
Ay, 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 ay.
Mmekaa siku ngapi? Umekaa siku ngapi?
Yaani kwa barabara mpaka nimezimika mimi. Baadaye kidogo ndo ananiletea nani glucose ile, nakunywa glucose ile, napata nguvu. Nasikia sauti kwa mbali sana yani.
Hiyo yote kwenye maji.
Kwenye maji wapi? Unajua janga ile. Wewe. Si hapo janga kwenye magorofa pale. Kariakoo hilo. Kariakoo mimi nilikuwa chini kabisa kule. Mimi nilikuwa chini kabisa. Tumepoa oksijeni, mimi napumua oksijeni, sina shida kupumua oksijeni.
Ulikuwa kwenye lile jengo na wewe?
Chini kabisa.
Shemeji wewe ni muongo. Shemeji acha uongo.
Hapo ujinga umetumia vipi?
Shemeji ni muongo.
Mimi nilikuwa chini kabisa.
Shemeji ni muongo jamani, mimi na ushahidi. Shemeji ni muongo.
Ushahidi gani unaona wewe?
Mimi
Kwenye majengo.
Mpeni nafasi. Hebu nieleze huo ushahidi wako hapa. Mimi ni kiongozi. Nimekaa wiki mbili nalala macho.
Ngoja, usinipige picha, usinipige. Ngoja nikapumzike, tumeambiwa tusiongee na watu.
Ngoja kaoge.
Usitake kunioji.
Subiri. Kaka subiri. Kaka subiri.
Mambo kwa ushahidi.
Twende.
Mambo kwa ushahidi.
Kaka subiri.
Anataka kaoge mume wangu jamani.
Umeona walipokuwa wanatutoa eh? Ah, safi. Umeona walipokuwa wanatutoa?
Huyu ni nani huyu?
Aisee.
Huyu ni nani? Nani?
Mimi huyo natoka hapo.
Haya, huyu ni nani? Huyu ni nani?
Ndio yuko baharini hapo.
Mume wangu anajimwagia nini? Ulikuwa unafanya nini hapo? Anajimwagia nini?
Hebu sio mimi.
Yaani sisi watu wazima unatuweka kumbe
Sio mimi bwana.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Unatuambia huko mimi kweli.
Mimi
Sio wewe vipi ndani? Huyu anachapwa viboko kama anavyochapwa mwingine.
Twende kwanza naye polisi.
Polisi
Twende polisi.
Unaenda kufanya umalaya.
Yaani unafanya huni sisi tumekaa.
Cheki. Yaani tukio kama lile kubwa, halafu mtu unatumia hiyo kama sababu ya kufanya matukio yako, unasingizia. Kwa sababu huyu anayekuja, huyu dada anayesema pembeni, kumbe alimuona huyu mtu alikuwa anajichafua bila mtu kumuona. Si mnaamini kweli alikuwa kwenye kifusi? Na hiyo unafanya ni kwa faida ya nani? Sijapenda. Habari ya pili, ladies and gentlemen, bado tuko vizuri.